Mimi nilikuwa nimelala na mtoto. Siku moja mbili nyuma, siku ya Ijumaa, wakati natoka naenda kazini mchana, alikuwa na kauli ambazo hazielekeleke za kishujaa shujaa, ikiwezekana kila mtu achukue chake tuachane. Nikamwambia sawa. Mimi niliporudi niko njiani, nikampigia simu msimamizi wa ndoa upande wao, naye alisilimu, alikuwa Mkristo akasilimu. Sasa kusilimu, mtu coordinate masuala ya ndoa kwa bwana mmoja anaitwa Halidi, ni askari naye, askari magereza. Yeye ndo akanasimamia ndoa upande wao, coordinate shughuli za Kiislamu. Nikampigia simu Halidi akaja. Bahati nzuri tulikuwa tunakaa jirani, akaja kuja tukazungumza pale mpaka karibu saa 5 na kitu. Na issue ni watoto ambao kawakuta hataki, hasa wa kiume ambaye anaitwa Rama, hataki aje. Lakini before alikuwa na pretend kuwa anampenda, sababu tunamtongoza. Siku ya pili tunimpeleka mpaka Mbezi, nikamuonesha mwanangu hapo, lakini nikamwambia lakini mimi sina mahusiano mazuri na nani na mama yake, hata nitaka kutoa matumizi huwa tumepitia kwa mama yake mkubwa. Sasa tukaja, changes zilikuja nyingi baada nilipojenga siku naenda kumuonesha tu, kuna kwanza tukwenda wote. Nilipoanza kujenga nikasendi naye, sendi anajua nimeenda kazini, nimeenda wapi, lakini kwa nakwenda site. Nisipoenda kwa naenda dogo zangu, kwa nataka kufanya surprise ya kuteshaisha. Na nijenga kwa muda mfupi kidogo. Siku nakwenda naye akaropoka, Rama sitaki kumuona hapa. Mimi nikaona nitumie busara, nikawasiliana na dada zake, dadake, mama yake mdogo ambaye ndio mlezi wake, wanaishi mwanipeno anazungumza hiki na hiki na hiki, sasa sikielewi. Huyu mtu anamjua na kamkuta. Lakini nikajua jambo linazungumzika. Nikajua linazungumzika, nikasha kukaa na ndugu zake na nini, ndugu zake tukazungumza likakaa sawa. Lakini kumbe upande wao halikuwa hasa baada ya kuwa na nyumba, alikuwa furahisha. Kwa tayari washafikiria habari za urithi nadhani. Sasa tukawa nasikia kwa tuna hiyo Ijumaa wakati tunajadiliana na mzee, kwa tunajadiliana kuhusu watoto muda wote, sio mengine, mjadala kwa ni watoto.
Yeye ndio ugomvi wake.
Wasije. Nikamwambia sasa mimi siwezi kuwa na gawa hela ya kwenda kule, malezi ya mwanangu siyajui. Au kama ni hivyo kila mmoja achukue chake na nini. Kama ni hivyo kila mtu achukue chake. Nikamwambia okay, haina shida. Nikamwambia haina shida. Ili upate haki yako kwa mujibu wa sheria lazima tuachane. Naomba naongea hivyo yupo na yule mzee. Au mzee anasema ndio kusema ni kweli. Lakini msifikie huko kazini hapa kila mtu achukue chake. Nikamwambia sawa. Sasa kwa mujibu wa sheria lazima tuachane. Na mimi nilikuwa narudi kutoka kazini. Wakati karatasi yangu nilikuwa nao hapa mezani, dressing room. Nikachukua karatasi nikamwandikia talaka moja. Sasa kwa talaka hii sasa wewe ndo ichukue nenda kwenye vyombo vya sheria ndo utapata haki. Lakini hatuwezi nikamwambia hatuwezi kupeana haki wakati na ndoa haiwezekani, haki gaiwi hivyo. Mzee akatumia busara zaidi, sasa ngoja mimi na na mama yake na nini ili tukutane Ijumaa tuzungumze. Nikamwambia mimi nitakuwa na nafasi Jumapili. Alafu baadaye nikakubali, nikamwambia haina Ijumaa mimi nitaomba ruhusa kazini tuzungumze. Mimi nikakubali. Nikamwambia lakini ni vyema sasa huyu akaondoka akaenda kwao. Ijumaa ndio mpange meeting point. Either waje au mimi niende. Kwa sababu mimi niende nitakusua tutakwenda wote kule. Na mimi nitakuwa na ndugu zangu, wakubwa wangu, na atakuwa na wakubwa wake. Sasa kwa mzee ni busara huyu akaondoka leo. Mimi nitamkodia taxi. Nitamkodia taxi aende. Mzee, oh bwana sijui msiachane kwa nini kwa ubaya, mmeambiana mmeamrishwa muoane kwa wema, ikibidi mwachane kwa wema, mwacha lala. Nikamwacha kalala. Ikibidi mwachane muone kwa wema, mwachane kwa wema. Nikamwambia okay. Mimi Muislamu. Kikana nikamwambia lakini huyu nasikia atakuwa na agenda asili. Kwao ni jirani. Wajomba zake wako hapa jirani. Kwa nini hataki kwenda? Kweli nafsi mimi sita. Nikamwambia bwana usinaenda kale nyumba jirani. Nikafunga mlango, naenda kwenye nyumba jirani.
Ukawa upo na mwanao.
Kagoma kwenda. Sikamwacha kalala, lakini sikulala kabisa. Nilikuwa nikomwacha muda wote. Yaka chumba kingine, chumba kingine. Sema kesho asubuhi naondoka. Kurudi nikamkuta yupo. Bwana vipi wewe nimesana mama.
Hapo shampa talaka.
Tayari nimesema mama akasema sio nimpe Ijumaa tukutane tuzungumze kabisa. Sasa kwani hujaondoka? Nitaondoka mchana. Tukampiga simu mzee. Kaongea naye bwana, oh mchana nitaondoka kabisa. Mimi nikaondoka kazini tena. Kurudi nikamkuta tena. Akasema hata hapana huyu ana agenda siri.
Ukahisi tu.
Mimi nilipoingia chumbani kwangu nikafunga, nikiwa na mtoto. Nikafunga, funga chukua misumari nikagongea kwenye mlango ili aweze ashindwe kufungua. Nikalala. Yeye kumbe alipanga vitu kwenye corridor, sijapiga simu bodi. Panga vitu kwenye corridor akapitia juu. Watu wamekuta vitu baada ya kuja kuniokoa, wakuta vitu pale kwenye corridor. Maana akapitia juu akaja akafungua mlango. Akaja akafungua mlango, kumbe mimi nimelala na mtoto hatujui. Mimi sasa nilipomwagiwa tu nikastukia tu fofofo kabisa.
Wewe ulikuwa umelala kwa sasa ukasikia tu.
Nikasikia tu moto, nikakurupuka, yaani nakufa, nakufa, nikakimbia nje. Bahati nzuri mlango hakufunga, kufunga, na kamwaga na kukimbia nadhani. Nikaita jamaa zangu, ndio mniokoe, na sura njoo niokoe, toa ndio niokoe, nakufa, masuka nimwagia maji ya moto, akanapiga kelele. Sasa fika nje nikadondoka, nikaburuzika mpaka jirani kwa toa. Kumbe kwa shani sio katoka. Majirani wengine wakaja pale, nikamwambia yani kabla hapo kama angalia mtoto ndani, nilikuwa nimelala na mtoto. Nika mtoto nikaungua. Mtoto nikaungua sana, yupo wodi ya watoto pale.
Mtoto kaungua sana.
Mtoto kaungua sana. Ndio wakanisaidia watafuta dereva taxi pale kunileta hospitali. Wengine watafuta pale kusema wamuone, sema wengine wanasema kaonekana kakimbia si wapi si nini.
Nikamwambia nikimbizeni hospitali, nataka uzima wangu.
Ulikuwa umempa talaka una siku ya ngapi?
Siku mbili
Mimi matatizo yao wanaosema mwanamme hataki mtoto aletwe pale nyumbani. Na Jumapili nilienda kusurulisha pale ugomvi, mwanamme alikataa kata kata, akasema mimi simtaki, na mwanamme akasema naondoke ende kwa hataki mwanangu nimlete hapa nyumbani.
Mwanamume.
Na yule mtoto alimkuta alivyoolewa, alikuwa mwanamme kashazaa yule mtoto.
Yaani mwanamke alikuwa hataki mtoto wa huyu bwana.
Aje pale nyumbani. Sasa amejaribu kusurulisha ikashindikana. Jumatatu mimi nimeamka najisikia vibaya kutokana na hawa hapa tatizo lao, kalala na pressure.
Ndiyo.
Ikabidi nimtoe mke wa mdogo wangu nimwambie nenda kule, kamwambie yule mama Sue arudi je naye hapa kwangu. Akakataa kukaa hapa kwangu, nimpeleke kwa mama yake. Yule mwenzie akaenda tangu saa 2 kagoma kurudi mpaka saa 12. Yule mke wa mdogo wangu akafanya nini? Akanambia wifi, nimwambie aje, atake sasa atakuja kesho. Kwa hiyo mimi nimelala, nika wazo langu nilale saa 11 ninyanyuke niende kule nimfuate, nije naye kwangu. Akataa kukaa kwangu, nimpeleke kwao. Tunajiandaa kuoga, napigiwa simu, nenda haraka sana huko, kimbilia Da Group, mdogo wako na mtoto umeungua. Kwa hiyo mimi kipindi niko Moshi Bar napanda gari niende Da Group, yule wifi ananipigia simu, uko wapi? Naambia mimi niko hapo Moshi Bar napanda daladala naenda zangu Da Group, Sue na baba yake wameungua, hali zao sio nzuri. Akani Sue naye ameungua? Nikamwambia eh. Basi nimefika Da Group mimi, muangalia hali ya mtoto, baadaye namtafuta kwenye simu hapatikani.
Mtoto vipi lakini hali yake?
Mtoto anaumwa naye, hali sio, unapomwona baba yake na mtoto hivyo, hata chakula hawezi kula mwenyewe, analishiwa kupitia puani.
Jamani. Yuko wodi ya watoto?
Yuko wodi ya watoto kitengo cha moto kile.
Amjua mjajua?
Hatujui aliko. Sasa sielewi kama ndugu zake wanajua aliko.
Kakimbia.
Sisi hatujui. Yaani yeye dhamiri yake ilikuwa muumize huyu hapa. Maana alivyonipigia simu akasema Sue pia ameungua. Ina maana ina maana hakudhamiria kama ataungua mtoto.
Yeye mama mtoto.
Yaani alivyomwagia mafuta yale kajua kaungua baba tu. Maana hata ile Jumapili mimi nilivyoenda alimkuta huyu kalala kwake, kajifungia mlango na mwanae.
Kiboko huyo dada.
Yeye mwanamke yuko chumba chake. Kwa hiyo mimi nikakaa mpaka nilivyomsikia huyu anafungua mlango mtoto katoka, nikamwambia muite baba niongee naye, lakini yeye mke alikuwa analala kwake.
Sasa yule mwanamke alfajiri hiyo akaamka chumbani kwake, ndo akaenda jikoni kuwasha jiko la gesi, akainjika mafuta, akapanda, akapanga viti, akarukia chumba cha baba cha mumewe. Fika pale mlangoni, kwa sababu funguo alikuwa hajaichomoa, akafungua mlango ndo akachukua mafuta akaja kuwamwagia yeye na mwanae walikuwa wamelala pamoja. Sasa alivyokurupuka naona ndo akaanza kupiga kelele sasa. Sasa majirani wakajua mwizi labda. Kurupuka ndo anamkuta anagalagala nje. Anasema kwamba mkewe amemwagia mafuta ya moto. Kwa sababu unajua ndoa asili yao wenyewe, kama walikuwa wanagombana ila achukua tufahamu chochote. Tunaona tena kwa amani kabisa. Wakitoka wote, wakirudi wote. Kwa mtu huwezi jua.
Hajawahi kukuambieni kitu maana mashosti si mnaongea.
Kwa kweli hicho, yani ndio hapo watu walikuwa wanasema kwamba kama alikuwa nayo mwenyewe moyoni mwake mwenyewe. Kanda kuna mama mmoja Mama Paulina alisema, alimwambia Mama Paulina, na kitu nataka unishauri. Akumwambia tena kitu chenyewe ndo tunakuja kusikia ili tukio. Ni kitu ambacho kama kupanga alipanga, kwa sababu amechukua mpaka simu ya mumewe kaondoka nayo. Talaka alikuwa hataki kuachika, ila ni vitu vya kawaida, mbona watu wanaachika, wanaacha nyumba, magari, maisha yanaendelea. Sasa sijui mwenyewe alifikiria nini.
talaka moja. Sasa kwa talaka hii sasa wewe ndo ichukue nenda kwenye vyombo vya sheria ndo utapata haki. Lakini hatuwezi kupeana haki wakati na ndoa haiwezekani, haki gaiwi hivyo. Mzee akatumia busara zaidi, sasa ngoja mimi na mama yake na nini ili tukutane Ijumaa tuzungumze. Nikamwambia mimi nitakuwa na nafasi Jumapili. Baadaye nikakubali, nikamwambia anyway Ijumaa mimi nitaomba ruhusa kazini tuzungumze. Mimi nikakubali. Nikamwambia lakini ni vyema sasa huyu akaondoka kaenda kwao. Ijumaa ndio mpange meeting point. Either waje au mimi niende. Kwa sababu mimi niende nitakustua, tutakwenda wote kule. Na mimi nitakuwa na ndugu zangu, wakubwa wangu, na atakuwa na wakubwa wake. Sasa kwa mzee ni busara huyu akaondoka leo. Mimi nitamkodia taxi. Nitamkodia taxi aende. Oh bwana sijui msiachane kwa nini kwa ubaya, mmeambiana mmeamrishwa muoane kwa wema, ikibidi mwachane kwa wema, mwacha lale. Nikamwacha kalala. Ikibidi mwachane mwana kwa wema, mwachane kwa wema. Nikamwambia okay. Mimi Muislamu. Nikamwambia lakini huyu nasikia atakuwa anagenda asiri. Kwao ni jirani. Wajomba zake wako hapa jirani. Kwa nini hataki kwenda? Kweli nafsi mimi sita. Nikamwambia bwana usinaenda kale nyumba jirani. Nikafunga mlango, naenda kwa nyumba jirani.
Ukawa uko na mwanao.
Kagoma kwenda.
Nikamwacha kalala, lakini sikulala kabisa, nilikuwa niko macho muda wote. Yaka chumba kingine chumba kingine. Sema kesho asubuhi naondoka. Kurudi nikamkuta yupo. Bwana vipi wewe nimesana mama.
Hapo shampa talaka.
Tayari nimesana mama akasema sio nimpe Ijumaa tukutana tuzungumze kabisa. Sasa kwani unaondoka? Nitaondoka mchana. Tukampiga simu mzee. Kaongea naye sema oh, mchana nitaondoka kabisa. Mimi nikaondoka kazini tena. Kurudi nikamkuta tena. Akasema hata hapana, huyu anagenda siri.
Ukahisi tu.
Mimi nilipoingia chumbani kwangu nikafunga, nikiwa na mtoto. Nikafunga, funga chukua misumari nikagongea kwenye mlango ili aweze ashindwe kufungua. Nikalala. Yeye kumbe alipanga vitu kwenye corridor, sijapiga simu bodi. Panga vitu kwenye corridor akapitia juu. Watu wamekuta viti baada ya kuja kuniokoa, wakuta viti pale kwenye corridor. Maana akapitia juu akaja akafungua mlango. Akaja akafungua mlango, kumbe mimi nimelala na mtoto hatujui. Mimi sasa nilipomwagiwa tu nikastukia tu fofofo kabisa.
Wewe ulikuwa umelala kwa sasa
Nikasikia tu moto, nikakurupuka, jamani nakufa, nakufa, nikakimbia nje. Bahati nzuri mlango hakufunga, kufunga, na kamwaga nakakimbia nadhani. Nikaita jamaa zangu, njoo mniokoe, na sura njoo niokoe, toa njoo niokoe, nakufa, masuka nimwagia maji ya moto, kanapiga kelele. Sasa kwa nje nikadondoka, nikaburuzika mpaka jirani kwa toa. Kumbe kwa shani sio katoka. Na jirani wengine wakaja pale, nikamwambia yani kabla hapo kama angalia mtoto ndani, nilikuwa nimelala na mtoto. Nika mtoto nikaungua. Mtoto nikaungua sana, yupo wodi watoto pale.
mtoto unakuangua sana.
Mtoto kaungua sana. Ndio wakanisaidia watafuta dereva taxi pale kunileta hospitali. Wengine watafuta pale kusema wamuone, sema wengine wanasema kaonekana kakimbia si wapi si nini. Nikamwambia nikimbizeni hospitali, mimi nataka uzima wangu. Namuona.
Ulikuwa umempa talaka una siku ngapi?
Siku mbili
Matatizo yao wanaosema mwanamume hataki mtoto aletwe pale nyumbani. Na Jumapili nilienda kusurulisha pale ugomvi, mwanamume alikataa kata kata, akasema mimi simtaki. Na mwanamume akasema naondoke ende kwa hataki mwanangu nimlete hapa nyumbani.
Mwanamume.
Na yule mtoto alimkuta alivyoolewa, alikuwa mwanamume kashazaa yule mtoto.
Yaani mwanamke alikuwa hataki mtoto wa huyu bwana.
Aje pale nyumbani. Sasa amejaribu kusurulisha ikashindikana. Jumatatu mimi nimeamka najisikia vibaya kutokana na hawa hapa tatizo lao, kalala na pressure.
Ndiyo.
Ikabidi nimtoe mke wa mdogo wangu nimwambie nenda kule, kamwambie yule mama Sue arudi je naye hapa kwangu. Akakataa kukaa hapa kwangu, nimpeleke kwa mama yake. Yule mwenzie akaenda tangu saa 2 kagoma kurudi mpaka saa 12. Yule mke wa mdogo wangu akafanya nini? Akanambia wifi, nimwambie aje, atake sasa atakuja kesho. Kwa hiyo mimi nimelala, nika wazo langu nilale saa
surprise ya kuteshaisha. Na nijenga kwa muda mfupi kidogo. Siku nakwenda naye akaropoka, Rama sitaki kumuona hapa. Mimi nikaona nitumie busara. Nikawasiliana na dada zake, dadake, mama yake mdogo ambaye ndo mlezi wake, wanaishi mwenpeno anazungumza hiki na hiki na hiki, sasa sikielewi. Huyu mtu anamjua na kamkuta. Lakini nikajua hili jambo linazungumzika. Kajua linazungumzika, nikasha kukaa na ndugu zake na nini, ndugu zake tukazungumza likakaa sawa. Lakini kumbe upande wao halikuwa hasa baada ya kuwa na nyumba, alikuwa furahisha. Wakawa tayari washafikiria habari za urithi nadhani. Sasa tukawa nasikia kwa tuna hiyo Ijumaa wakati tunajadiliana na mzee, kuna jadiliana kuhusu watoto muda wote, sio mengine, mjadala kwa watoto.
Yeye ndio ugomvi wake.
Wasije. Nikamwambia sasa mimi siwezi kuwa na gawa hela na kwenda kule malezi ya mwanangu siyajui. Au kama ni hivyo kila mmoja achukue chake na nini. Kama ni hivyo kila mtu achukue chake. Nikamwambia okay, haina shida. Nikamwambia haina shida. Ili upate haki yako kwa mujibu wa sheria lazima tuachane. Naongea hivyo yupo na yule mzee. Au mzee anasema ndio kusema ni kweli. Lakini msifikie huko kazini hapa kila mtu achukue chake. Nikamwambia sawa. Sasa kwa mujibu wa sheria lazima tuachane. Na mimi nilikuwa narudi kutoka kazini. Wakati karatasi yangu yote nilikuwa nao hapa mezani, dressing room. Nikachukua karatasi nikamwandikia talaka. Mimi nilikuwa nimelala na mtoto. Siku moja mbili nyuma, siku ya Ijumaa, wakati natoka naenda kazini mchana, alikuwa na kauli ambazo hazielekeleke za kishujaa shujaa, ikiwezekana kila mtu achukue chake tuachane. Nikamwambia sawa. Mimi niliporudi niko njiani nikampigia simu msimamizi wa ndoa upande wao, maana yeye alisilimu, alikuwa Mkristo akasilimu. Sasa kusilimu, mtu coordinate masuala ya ndoa kwa bwana mmoja anaitwa Halidi, ni askari na askari magereza. Yeye ndo akanasimamia ndoa upande wao, coordinate shughuli za Kiislamu. Nikampigia simu Halidi akaja. Bahati nzuri tulikuwa tunakaa jirani, akaja kuja tukazungumza pale mpaka karibu saa 5 na kitu. Na issue ni watoto ambao kawakuta hataki, hasa wa kiume ambaye anaitwa Rama, hataki aje. Lakini before alikuwa na pretend kuwa anampenda, sababu tunamtongoza. Siku ya pili tunimpeleka mpaka Mbezi nikamuonesha mwanangu hapo, lakini nikamwambia lakini mimi sina mahusiano mazuri na nani na mama yake, hata nitaka kutoa matumizi bwana tumepitia kwa mama yake mkubwa. Sasa tukaja, changes zilikuja nyingi baada nilipojenga. Siku tunaenda kumuonesha, kuna kwanza tukwenda wote. Nilipoanza kujenga nikasendi naye. Sendi anajua nimeenda kazini, nimeenda wapi, lakini kwa nakwenda site. Nisipoenda kwa naenda dogo zangu. Kwa nataka kufanya kazi.